Patashika nguo kuchanika, hapata noga mpaka pale ambapo mbingwa aweze kuibuka kwenye hiki kipindi ambacho mashabiki wengi walikuwa wakikisubiri kwa hamu kiweze kufika, kwamba ni kweli Azam pamoja na Yanga watakutana nusu, na sasa imeweza kuadia bwana, wamekutana nusu fainali kwenye Muungano Cup. Ndio neno pekee ambalo hivi sasa limekuwa likizungumzwa kwenye magazeti pamoja na kwenye mijadala huko mitandaoni. Mimi nikwambie kwamba huu ni wakati mwingine tena wa burudani, tukienda kuchambua na kuzungumzia masuala ya soka kwa ujumla, ufundi pamoja na mbinu ambazo walimu wamekuja nazo, tunaenda kuzijadili kwa pamoja. Vikosi vyote vya Yanga pamoja na Azam viko tayari kwenda kukiwasha, na nani atakayeibuka mshindi na kubeba kombe hili la Muungano. Mimi nikwambie kwamba wewe kama shabiki mpendwa ambaye bado hujakuwa mwanafamilia wetu, wakati tunaendelea kuchambua na kuweka na sawa katika takwimu pamoja na kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na vikosi vya Azam na Yanga Afrika, nasi hapa kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kuweza kubofya alama mbili za kengele, subscribe ya, na moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia yetu kubwa ya habari na hutopitwa na kuachwa na matukio yote ya msingi yanayoendelea kila siku, haswa katika mitanange hii muhimu ambayo watu wengi wamekuwa wakisubiri kwa hamu na kujua nani ataibuka mshindi katika hili. Matumaini ya mashabiki pamoja na wadau wote ni kuweza kuona kila mmoja anafurahi kwa upande wake, na Young Africans wamejipanga. Tumemsikia kocha wa Yanga Pedro Goncalves akizungumza kwa namna gani ambavyo mchezo huu utaenda kuwa mchezo bora kabisa, sababu wanaamini wapinzani wanaocheza nao wamejipanga na ameshawahi kukutana nao mara kadhaa, ameshajifunza mbinu pamoja na tekniki za juu kabisa ambazo huwa wanazitumia, hivyo ameweka vikosi vyake vyema imara na kuamini kwamba formation atakazozitumia ana uhakika kwamba wataenda kulibeba kombe hili la Muungano. Lakini kwa upande wa pili, kocha Ibenge, kocha mwenye uzoefu mkubwa barani Afrika, mwenye rekodi nyingi, naye pia amezungumza kwa kina kwa kusema kwamba yeye anachoamini ni kwamba anaenda kuchukua ubingwa na kombe linarudi pale Chamazi kwa wana Azam, na hivyo basi watu wa Azam wote wajipange kwenda kulibeba kombe na kurudi nalo. Sasa kila mmoja amekuwa akitamba kwa upande wake, nani ataibuka mshindi? Tusubiri tuone mchezo utakavyokuwa, nini kitaonesha ndani ya dakika 90, ndicho ambacho kitaweza kufanya mojawapo kati ya Azam ama Yanga kuweza kuibuka na ushindi huo mkubwa. Mimi nikwambie kwamba mchezo huu bwana sio mchezo wa kuchukulia poa, ni mchezo ambao wababe wawili wanaenda kukutana, huku Faisal Salum Abdallah, huku Pacome Peodoh Zouzoua. Mambo ni moto kweli kweli, na katika vipindi ambacho watu wengi walikuwa wakitaka kuona ubora zaidi, ndio hapa wataenda kutazama. All eyes ipo Amaan Complex, macho yote ya watu yanatazama Amaan Complex ambako ndiko kila kitu kitaenda kuonekana, nani bingwa, nani mshindi, nani ataenda kuibuka na kubeba kombe hili kwa heshima pamoja na taadhima iliyokuwa ya hali ya juu.